Hello guys, it's Moody again from DaisyTheTech. Nawashukuru sana kwa subscriber 200 na mpaka sasa hivi na subscriber 203. Hii ni full inspiration kwangu mimi na kunipa my encouragement mengi sana ya kuendelea kufanya vitu kama hivi. So today nawaletea review ya simu moja kutokea kampuni ya Tecno na itakuwa special dedication kwa subscriber wangu wa 201, 202 na 203. Yo, hii ni special edition kutokea kwenye kampuni ya Tecno ambayo inatambulika kama Camon 19 Pro Mondrian Edition, ambayo kampuni ya Tecno pamoja na Meseum of Fine Arts ya Boston wameamua kuleta collaboration ya upande wa designing katika hii simu. Hii simu iko full inspired ama inspiration ya kutosha kwenye upande wa designing kupitia oil canvas paint ambayo ilikuwa imedesigniwa na kuchora na gwiji la magwiji katika upande wa paintings, especially katika oil canvas, anayetambulika kama Pierre Corneille Mondrian katika karne za 20. Bwana Mondrian aliamua kudesign hii oil canvas paints akiwa na purpose mojawapo tu ambayo kwamba hiyo picha yake ama hiyo canvas yake ilikuwa na uwezo wa kubadilika rangi endapo tu pale itakapokuwa imeakisiwa na jua, ama kwa kipindi cha sasa hivi ya teknolojia imekuwa ukiwa umeakisi hiyo canvas yake kwa kupitia mionzi ya mwanga ultraviolet light, moja kwa moja inabadilika na kuleta kara kama zinazoonekana katika hii box. Natural ya hiyo canvas ni iko full nyeupe, lakini inapokuwa imeakisiwa na mwanga ama ultra light beams zikiwa zimeakisi katika hiyo canvas yake, inabadilika rangi na kuleta picha ama design ya kama ili box linavyoonekana. So Tecno kupitia ama kwa kuunganika ama kufanya collaboration na Meseum of Fine Arts ya Boston, wakaamua kwamba walete special edition ya simu yao ambao walichagua kwenye Camon 19 Pro Mondrian Edition kuwa na design kama ya canvas oil paint iliyochorwa na Bwana Pierre Corneille Mondrian wa kipindi cha karne ya 20. So now naifanyia unboxing hii simu kuona kitu gani kipya kinapatikana ama kitu gani zaidi kinapatikana ndani ya hii box. Ila tutambue na kujua kwamba hii ni special edition. Hii ni special edition ya Camon 19 Pro ambayo imeitwa Camon 19 Pro Mondrian Special Edition kutokea kampuni ya Tecno. So let's see what inside katika hili box letu la Camon 19 Pro Mondrian Special Editions. So let's unbox it na tuone ndani kuna kitu gani, na hii ndo kama inavyoonekana box lenyewe likiwa na pens ya Mondrian oil canvas ambayo ni full general kwamba ikiwa imeakisi inaonekana, ikiwa imeakisiwa na mwanga wa jua inakuwa inaonekana kwa mtindo huu, na hili ndio box lenyewe. So let's unbox it tuone inside kuna kitu gani. Hili ndio box lenyewe na hivi ndio linavyoonekana kwa ndani. Kuna rangi tofauti tofauti ambazo ni the same design ya cover la nje la box, ambapo box jekundu linabeba Sonic A ambayo ni nahisi ni zawadi ndani yake. Hili box la nahisi ni rangi ya orange au njano ina accessory, pamoja na hii ndani yake box cha blue umemark kama gift, pamoja na hili box jeupe ambayo ndani yake ina logo ya Museum Design Awards ikiwa ndani yake ina simu. So tutaanza kufungua box moja baada ya lingine tuone ndani yake kuna kitu gani. So kwa upande wangu naanza na hili box ya rangi ya jekundu, tuone ndani yake kuna kitu gani. Tunafungua kama hivi. Okay, ndani tumeona kwamba kuna design ya gift kama alivyosema yenyewe kwamba zipo hii gift ya earbuds ama earphones. Nafikiri ni wireless hizi earbuds ambazo pia nazo zimeconsistiwa mbili zikiwa zina logo ama design ya hiyo nani Mondrian canvas paint ambayo unaweza kuweka zote mbili kama hivi zinavyoonekana. So ni full vibe kwa mtu ambaye atanunua hii special edition, atapata vitu kama hivi ambavyo tunavyoviona. Box la pili ambalo ni rangi ya njano wameandika accessory, means humu ndani kuna charger. Okay, same kwamba kuna charger ya simu yako ya Camon 19 Pro Mondrian Edition. Na box la tatu naona ndani yake kuna umelimaki kama gift ambayo ina rangi ya blue. So tuangalie ndani gift ya kitu gani ukinunua hii special edition ya hii simu. Okay, tukifungua ndani yake kuna package mbili zinaonekana. Okay, package ya kwanza inaonekana ina vifungo hivi, bila shaka ni vifungo vya shati hivi ambavyo viko viwili, na kama tunavyojua shati linakuwa na sleeve mbili, mikono miwili, mmoja huku mwingine huku. Na maana hii ni special kwa wale watu wanaovaa mashati marefu ya kiofisi ambayo yanahitajika vifungo vya kutoa na kuweka. So hii ni zawadi kwenu pia.
Na hii kingine pia ninaona ni hii ni badge ambayo unaweza maybe ukaifunga hapo ukataka ukabaki nayo ukaa kama officer fulani, ila itakupendeza zaidi siku ukienda kule Marekani ukavivaa hivi na ukatembelea hii Museum ya Fine Arts ya Boston ukiwa umevaa hivi moja kwa moja utakuwa umejua umepata kutokea kwenye edition ya kampuni ya Tecno ambayo ni Camon 19 Pro Mondrian Edition. Na vile vile kuna scarf kama hivi, zote hizi ni gift ambazo also pia iko kwenye special ambapo kwenye designing ya Mondrian pants ambazo the same kama na cover la nje la box. So hizi unaweza kaamua maybe ukaweka kama kwenye shati hapa kama urembo, sio cha kufutia jasho, maana kina material ya silk, huwezi kufutia jasho ikiwa zee. Kwa ndo kama hivyo. Na box langu la mwisho ambalo nalifanyia unboxing hapa ni hili box lenyewe ambayo lina bila shaka itakuwa ni simu ndani yake. Tufungue tuone. Okay, sawa sawa. Ndani yake tunakutana na simu yenyewe sasa ya Camon 19 Pro Mondrian Edition kama vile unavyoiona hii hapa. Nitakuja kuiangalia zaidi na ndani yake kuna kitu gani kingine cha ziada. Pia kuna box humu ndani. Okay, tunapata hii transparent back cover kama kawaida. Tecno na provide hivi vitu kwenye simu zao zote karibia the same, kwamba kuna kadi hapa naona ambayo ndani yake kuna kikaratasi cha kutolea sim card pin the same na hiyo, na pia hapa naona wameandika hii ni dedication message kutoka katika Museum of Fine Arts in Boston, ambao anaelezea nini maana ya Mondrian na kitu gani huyu jamaa alifanya ama alikuwa inspired katika hii canvas yake ya Mondrian canvas kama hivyo. So let's roll it katika simu yenyewe sasa ambayo ndio kama hii ya Camon 19 Pro Mondrian Edition kama inavyoonekana. Yenyewe kikawaida iko nyeupe kama nilivyotangulia kusema kwamba by nature canvas ya hiyo aliochora bwana Piet Mondrian yenyewe ni ipo full nature katika rangi nyeupe, ila tu ikiwa imeakisiwa na mwanga wa jua ama ultraviolet light beams yenyewe hubadilika rangi na kuleta rangi design kama ya hili cover lake. So kama unavyoona pia design yake ni nyeupe kama ilivyo, ila tukitoka nje kaakisiwa na mwanga wa jua ama na mwanga wowote wa ultraviolet light yenyewe itabadilika na kuleta image ama design ya kama hili box ambayo ndo by nature inakuwa imebeba full meaning ya Mondrian canvas paints. So design ya hii simu haina tofauti sana na Camon 19 Pro ile ya kawaida ambayo sio special edition ya Mondrian. Utofauti wake kati ya ile na hii ni hii tu kwa sababu ni special edition na ni Mondrian design ama inspiration kutoka kwenye canvas ya bwana Mondrian, lakini each and everything vinabakia kuwa same kama Camon 19 Pro ambao vile vile nishaifanyia review miezi miwili ama mwezi mmoja na nusu uliopita. Vile vile unaweza kaangalia katika video yangu, labda inaweza kutokea upande huu au upande huu, so you can skip it ukaangalia ukaona ni kitu gani na kitu gani ambacho kilichomo kwenye Camon 19 Pro ya kawaida, lakini hii ni Camon 19 Pro Mondrian Special Editions. So nikirudi kwenye upande wake wa designing kama kawaida, kwa chini huku tunakutana na mic pamoja na speaker pamoja na 3.5 headphone jack pamoja na port ya type C. Vile vile tukiangalia upande wake wa kushoto kuna sehemu ya kuingizia sim card ambayo ni sim card tray. Upande wake wa kulia kama kawaida tunaona kuna button ya kuzima, button ya kuongeza sauti na kupunguza sauti. Vile vile hii button ya kuzima inatumika kama fingerprint scanner kwa mambo ya security ya kulock na kuunlock simu yako. Vile vile kwa upande wake wa juu kuna mic pamoja na speaker tu peke yake. Na utofauti mwingine kati ya simu hii na simu ya Camon 19 Pro ni kitu kimoja. Tukiangalia katika Camon 19 Pro, ukiangalia kwenye video yangu ya nyuma, kulikuwa hakuna design ya vitu kama hivi ama vilivyokuwa vimekuwa portrait katika upande wa kamera, ila hii yenyewe imechorwa na kuonesha specification information upande wa kamera ambayo imeandikwa pa OIS portrait camera lens. Na vile vile this time around tumeona kabisa hizi hapa ambayo nilisema kwamba ni laser detection autofocus zinaonekana kabisa ya hivi vitundu viwili, ikiwa sambamba na hizi kamera mbili za nyuma. As I said kwamba Camon 19 Pro na Camon 19 Pro Mondrian Edition hazina tofauti yoyote, kwa sababu hii pia nayo inakuja na 3.8 inchi kama kioo chake, ikiwa pamoja na teknolojia ya IPS LCD ikiconsist refresh rate ya 120 Hz pamoja na resolution ya 1080 ambayo ndani yake ina ratio ya 395 pixels per inch density. So na inakufanya inakupa kwamba kioo chako hii simu kuwa angavu na kuwa na mwanga mwingi sana kipindi unakuwa unaangalia video ama una play music ama ukiwa unafanya hata streaming za za video katika site mbalimbali kama YouTube. So it's still the same katika upande wa display kama Camon 19 Pro, no difference. Kama nilivyosema, Camon 19 Pro pamoja na hii Camon 19 Pro Mondrian Edition iko same kwa kila kitu, kwa sababu hii Camon 19 Pro Mondrian Edition also nayo inakuja na Android 12 pamoja na HiOS version ya 8.6 ambayo baadaye unaweza kuiupdate mpaka ukapata latest HiOS version ya 12, ikiwa sambamba na MTK Helio G96 pamoja na octa-core Cortex A76 na A55 kama chipset zake ama za CPU. Vile vile inakuja na game processor unit ya GPU ya Mali 57. So na vile vile still kwamba Tecno wanatupa assurance ya kuupdate software zao kwa ndani ya mwaka mzima ama miezi 13. The same kwamba vile vile wanatupa assurance ya kuupdate patch mbalimbali za security, mradi tu kukeep wewe kuwa uko safe pamoja na privacy zako ama vitu vyako ambavyo vitakuwa vimekuwa ndani vimehifadhiwa ndani ya hii simu. So don't worry about the software update kutoka Tecno, still wametupa assurance ya miezi 13 ya kupata updates mpya za software pamoja na mambo ya patch ya security. Hii simu imekuwa more inspired kwangu mimi katika upande wa kamera, japokuwa najua kwamba iko the same kama Camon 19 Pro ya kawaida, ila hii katika upande wa designing kidogo imenivutia. Ukiangalia kwamba this time around kwamba katika hii Mondrian Edition wenyewe wameifanyia graphics fulani katika upande wake wa kamera, especially katika main camera, lakini megapixels zinafanana zote kama Camon 19 Pro. Okay, tujikumbushe hii Camon 19 Pro Mondrian Edition inakuja na 64 megapixels kama main camera ambayo ina consist wide angle camera. Vile vile ikiwa imekuja na megapixels ya 50 kama telephoto lens pamoja na 2 megapixels kama deep laser lens ya kamera, ikiwa pamoja na flash nne za upande wake wa kamera kama kawaida. Haina tofauti sana na hii, lakini hii iko much ki-artist kama ilivyo yenyewe hii simu yenyewe ya Mondrian Edition. Ndio maana umekuta wamechora chora vitu kama hivi, lakini za upande wa kamera megapixels zinafanana kama Camon 19 Pro. Okay, turudi kwenye kamera yake ya mbele, the same kwamba kamera yake ya mbele ina consist megapixels 32 tu peke yake. Zote mbili zina uwezo wa kuchukua video zenye quality ya 2K kwa upande wa mbele na upande wa nyuma. So no need to worry katika upande wa kamera wakasema kwamba utapata video ambayo haina quality. Nafikiri 2K inatosha sana katika upande wa video katika kamera ya mbele na kamera ya nyuma pia. Ni kwa upande wa memory pia hii Camon 19 Pro Mondrian Edition yenyewe inakuja tuna memory ya 256 GB kama internal memory pamoja na RAM ya 8 GB ambayo unaweza ukaiongeza mpaka kufikia RAM GB 13 kwa kupitia process ya memory fusions. So kupitia hivyo vitu vya memory fusion ya GB mpaka 13 inaiwezesha hii simu kuwa very smooth kipindi unapokuwa una browse webs, kipindi unapokuwa una stream, kipindi unapokuwa una play games na hata kwenye mambo yote ya rendering ya graphics, hii simu ina still kuwa the best kutokana kwamba haina chipset iliyotumika ya Helio G96, haina pia processor zilizokuwepo za Cortex 2 pamoja na GPU yenyewe, na vile vile tukiongezea ama tukifanya addition ya memory ya GB 13. Sitegemei ama kuona hii simu itakuwa na mambo ya kustuck stuck, no. Nishatumia Camon 19 Pro ya kawaida, hicho kitu hakikuwepo. So my prediction katika hii simu japokuwa ni the same kama Camon 19 Pro, but hii ni Mondrian Edition na predict pia itakuwa na mambo kama hayo ya stuck ama crashing kipindi unapokuwa umefanya multitasking, una play games na vitu vingine kama hivyo. I see nowadays Tecno wanazidi kwenda mbele, kusonga mbele, especially kama wameamua kuja na vitu kama hivi ambavyo wamekuwa inspired na kitu fulani alafu wenyewe wakakiimplement na kukigeuza kwa kuleta katika mtindo wa teknolojia kama hivi vifaa vyetu vya mawasiliano. I say ni kitu kimoja kizuri, na hii inakuwa ni simu ya kwanza kutoka Tecno na hata katika simu smartphone ambazo ziko around katika soko la sasa hivi kuwa na design kama hii ya Mondrian Oil Canvas Paints ambayo yenyewe inakuwa inabadilika rangi ikiwa iko reflected na mwanga wa jua ama mwanga wowote, yenyewe inabadilika na kuleta design ya vitu kama vile kwenye box lake inavyoonekana. So ni kitu ambacho ni kizuri sana ambacho Tecno wanafanya na kuleta more inspired katika designing mbalimbali ya vitu vyao. Na ikumbuke kwamba hii simu ishachukua tuzo ya best design katika mwaka 2022, the same as Camon 18 Pro, 19 Pro ya kawaida ambayo nilishaelezea katika video yake. So good job kwa Tecno, na vile vile nafikiri kampuni zingine zitakuwa inspired ya kudesign vitu bora kama hivi. So for today ndo kama hivi nimeifanyia review na kuonesha some thought yangu katika simu hii ya Camon 19 Pro Mondrian Edition. Napenda tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa subscriber, maana ni kitu special mpaka sasa hivi nina subscriber 200, japokuwa kwa mtu mwingine anaweza kaona wadogo, lakini kwangu mimi naona ni kama jeshi sasa. So hello guys, naomba mzidi kukeep kusubscribe na kushare na kulike na kuacha pia comment katika video yangu hii katika comment section. Anything unaweza ukanishauri, ukaniambia nifanye kitu gani, ama unataka next video nifanye review ya kitu gani. So keep up together we can. See you when I see you guys. Thanks.